Sasa Biko, kamilisha ndani ya mwezi mmoja uniambie gharama halisi.
Kamilisha nani tu, akikamilisha ripoti atatoa gharama halisi ya msingi.
Kwa sababu yani wewe mwenyewe kwa haraka haraka tu tunajenga.
Yes.
Hivi kujenga majengo haya kagorofa haka tena mimi naita kagorofa mtoto katikati tu haka kagorofa mtoto.
Hiko tena katikati ya ni kajengwa hapo
Na sijui na gorofa 1 2 3 ndio iende bilioni 10.
bilioni 10. Ripoti lini?
Nilishaagiza nawapa leo tarehe ngapi? 15. Tarehe 16, wiki mbili zinatosha kwa sababu hili agizo sio la leo.
Tarehe 15.
Nataka tarehe 30 mwezi wa 10 mniambie gharama halisi, lakini hizi gharama mimi nilishazikataa tangu mwanzo. Hizi gharama nilishazikataa. Ndio moja
Sasa kwa
Ndio inafanya kazi.
tu site nzima.
msingi wote huu unakuja
Sasa hivi inafanya kazi ni hiyo moja.
Kwa nini iwe moja wakati nimekupa bilioni 10?
kujenga.
Kwani huwezi ukakodi? Kwa sababu mimi nimekupa hela ili unifanyie kazi, hata kama
Yeah.
Yes.
huna kwenye ujenzi naruhusiwa kuhaya equipment.
Yes. Ndio.
Sasa kwa nini mnabania hela mtaki kumnani? Huu msingi nimeuchimba tangu mwezi wa 7.
Ni kweli kabisa. Moja ya misingi ambayo imerekebishwa ni huu hapa. Huu umebadilishwa nani yake. Kwa hiyo hiyo ilichelewesha huu msingi.
Sasa hata kama ulichelewesha watu sasa hivi wako wapi wanaofanya kazi?
Kuna ile nyingine wako wapi?
Najenga mimi kibanda cha kuku, idadi ya wafanyakazi wanaokuwepo, lakini nyumba
Yeah.
Yes.
ya serikali ya bilioni 10, idadi ya watu walioko kwenye site haitoshi.
Yes.
Haiendani na uzito yani ni kama mtu anajenga nyumba yake ya milioni 20 ndio anakuwa na mafundi 5 6, lakini una 10 bilioni.
Yes.
Na hizi hela zina mwisho wa kutumia.
Kweli.
Mradi usipokamilika kwa wakati serikali itapoteza. Na haya askari tena hutaki kuwa mbishi mbishi. Askari anapokea maelekezo anatekeleza.
Pokea
Ukiwa mbishi namna hii, wewe ndio msimamizi wa site, ndio maana vitu haviendi. Kwa sababu unatetea nini hapa? Wewe unaona hapa watu wanatosha, wako wapi? Hata hawaonekani.
hawatoshi.
Hamna watu wa kufanya kazi. Alafu mashine moja site kubwa kama hii pale unatakiwa umwage, pale unatakiwa umwage.
Tena hii ya kule kule kule
Yaani inatakiwa kila jengo liwe na mashine yake. Kwa hiyo tulipokuwa tunachagua mkandarasi Suma JKT ni kwa sababu tulikuwa tunataka ujenzi ukamilike mapema. Kwa hiyo kasi ya kazi hairidhishi. Kuna baadhi ya majengo ambayo misingi imechimbwa tangu mwezi wa 6, hakuna maendeleo yoyote ambayo yamefanyika, na sasa hivi ni kipindi ambacho masika karibu itaanza. Kwa hiyo ina maana masika ikianza hata hali ya kujenga itakuwa ni shida. Lakini hata vifaa vilivyoko hapa kwenye site, yani ni hakuna vifaa, yani site ambayo ina thamani ya bilioni 10, kuna kimashine kimoja tu cha kuzunguka ambacho ni sawa na mtu ambaye anajenga kibanda cha nyumbani. Ilitakiwa kuwe na vifaa vya kutosha, na naomba tuzingatie mkataba, vifaa ambavyo vinatakiwa. Lakini pia material yaje ya kutosha, kwa sababu mimi fedha zote bilioni 10 ninazo na ninataka kazi ikamilike, watoto wasome kwenye mazingira mazuri. Ukienda kule majengo ambayo wanafunzi wa chuo cha Walimu Kabanga wanakaa ni majengo hatarishi, yanaweza hata yakaangukia wanafunzi. Kuna baadhi ya kuta zina nyufa, ukichungulia unaona paka kule mwisho. Usiku na mchana kazi ifanyike. Na nikitoka hapa ninaongea na Brigadia Jenerali Mbuge, nimueleze kabisa kwamba hali halisi iko hivi, na ninamwamini ni mtu ambaye ni mchapakazi na tumekuwa tunashirikiana naye katika mambo mengi, na amekuwa ni mtu wa msaada na huwa hana utani katika kazi. Kwa hiyo naamini kwamba Mheshimiwa Rais amemteua, alikuwa na makusudi, na nataka hayo makusudi yaanzie hapa kwenye chuo cha Walimu Kabanga tuyaone. Kwa hiyo mimi kwa ujumla kwa kweli yani sijaridhika na kazi. Alafu tatizo lingine ninaloliona, yani hakuna maelewano kati ya mkandarasi na mshauri elekezi. Kila mtu anasema vya kwake. Sasa hii nalo ni tatizo, kwa lazima mshauri elekezi ambaye ni Biko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Bahati nzuri ni taasisi ambayo iko chini yangu. Kwa hata nikitoka hapa nitamwambia mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwamba tatizo ni nini. Nimetoa maelekezo kwamba hii majengo yanayojengwa kwa thamani ya bilioni 10 hayaendani yani na thamani ya fedha, kwa sababu unaangalia kama hilo jengo la utawala. Yaani mimi nasema hilo ni gorofa mtoto, yaani sio gorofa. Umeweka tu nyumba hapa na hapa alafu umeinua ili kuleta show. Kwa hiyo hilo sio gorofa, lakini ni kakitu kakuleta show. Alafu na mabweni gorofa floor moja. Na majengo mengine nyumba za walimu ni za kawaida. Sasa kwa nini gharama iwe kubwa namna hiyo wakati tumejenga miradi kama hii na Mheshimiwa Rais alizindua mradi wa Kitangali. Pale kuna mabloko ya magorofa takribani 5, lakini pia kuna na majengo sasa mengine ya kawaida kama haya ya maktaba, kuna sijui utawala.
ghorofa mbili mbili, utawala kuna.
Thamani iliyotumika na nyumba za walimu zimejengwa 11 na ni nyumba ambazo ni furnished house. Yaani mwalimu akiingia anaingia na sufuria, tumewekea mpaka majiko. Lakini Kitangali majengo yote yale gharama ya bilioni 6. Sasa inakuwaje hapa ambapo kuna magorofa mtoto ndio inakuwa bilioni 10, kule ambapo ni magorofa ya kweli tunafanya bilioni 6 na ni mkandarasi binafsi. Kwa hiyo Biko nilikwisha agiza kwamba wafanye mapitio tujue gharama ya jengo kwa jengo ili tujue kwa nini hapa kunakuwa na bei kubwa zaidi wakati na usimamizi aliyesimamia ile bilioni 6 ni Biko huyo huyo. Sasa unashindwa kuelewa tunafanyaje kazi. Kwa hiyo natoa siku 15. Nisipopata hiyo marekebisho, We mratibu wa mradi utajua unatafuta kazi mahali pengine, na hawa biko wako chini yangu na kwenye tawachukulia hatua. Lazima ndani ya siku 15 tuwe tumejua thamani halisi, lakini mimi nasema lazima majengo yaongezeke na tunataka proper magorofa, sio mtuletee hapa Kasulu magorofa mtoto. Kwa hiyo hiyo naomba itekelezwe mara moja, na jeshi lazima mfanye kazi ili reflect. Kwa kweli hii mnaangusha.